Ninapoona analeta Drogba, analeta nani mwingine huyo? Rio. Sishangai kwa sababu aliyetoa ruhusa, sikiliza kwa makini, aliyetoa ruhusa ya upumbavu huo kupata thamani ni wewe uliyepewa nyama na ukaenda kwa mke wako kumsimulia umepewa nyama. Kwa hiyo subiri Arusha, kila tunachokipata, matokeo ya maisha tunayoishi kama nchi hayajasababishwa na watawala, yamesababishwa na awareness ya wananchi, uelewa wa wananchi na umakini wa wananchi. Hatari yake ni nini? Chadema ikitawala alafu mkaendelea kuwa na akili hizi mlizonazo, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Chadema tutakuwa mafisadi kuliko Chama cha Mapinduzi. Anayefanya serikali iliyoko madarakani kuwa makini sio kiongozi makini aliyoko madarakani, ni awareness ya wananchi, ni ujanja wa mwananchi. Mnafikiri tuna roho? Tuna roho, tuna roho, tuna wake, tuna watoto wa kuangalia. Mimi nikimbiza familia hapa, naishi mpweke, na hapa warudi, watarudi kusalimia tu. Mheshimiwa, mbona wako nje, wakwako wako nje? Hata nyie ningekuwa na uwezo ningechukua watoto na wanawake, tubaki wanaume tupambane na maboya hapa. Sasa nyie mnafanya tumekuwa katuni, eti mafuta yanapanda bei, watu wametekwa, mauaji yanafanyika, alafu ameenda kuleta mcheza mpira, alafu wabunge wanatoka bungeni kwenda kupiga picha na kuanza kuongea naye kama kuna kitu cha maana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabisa nakwambia kwa Mungu, kwa zaidi ya wiki sasa, mimi nakwambia Katibu Mkuu, nimemwomba Mungu kama naweza nikachukua likizo hata ya mwaka, lakini nipate amani. Siku Mungu akinipa hiyo amani, kuna sababu nyie, kuna haja ya kuwatoza nyie. Hata hapo nilipokuwa nasikia michango, Ngoto anasema Serengeti wamechanga milioni 5. Ndugu zangu, hapa mko zaidi ya watu 10,000. Mkichanga milioni 5 mmetutukana. Hapa angekuwa ni Mwamposa amesimama, mnachanga mamilioni. Sisi tunakuja kusimama hapa, tunaomba pesa, kutembea nchi nzima, kuongea haki, kukemea mauaji, kukemea utekaji, mnatupa shilingi milioni 5. Matusi. Kwamba leo nchi hii wanachama wa Chadema ni zaidi ya milioni 5. Ukichanga shilingi 2,000 mbili kila mwezi kwa wanachama 500,000, unachanga shilingi bilioni 1 kila mwezi. Tunakosaje shilingi bilioni 1 chama chetu kila mwezi? Maana yake nini? Hauko serious na mabadiliko, uko serious na bia na damu, unatukwaza wewe. Tulia, bado, tulia, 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 tulia. Kwamba tulia, kwamba chama cha siasa kama Chadema leo kinatafuta pesa, kinakosa kufanya kazi, alafu kuna mwinjilisti mmoja, nabii mmoja ana pesa kila Ijumaa, Jumapili anachangiliwa mabilioni ya pesa. Mungu gani mnamwabudu ambaye hamwezi kutoa pesa kwenye chama hiki cha kuzunguka nchi nzima? Sugu ametoka Mbeya, kufika kutoka Mbeya mpaka hapa kama ametumia hela ndogo ni milioni 2. Boni ametoka Dar es Salaam, jana tuko kwenye simu anatafuta ticket, anaambiwa ticket 735,000. Katibu mkuu toka ameanza ziara hajarudi nyumbani. Yule mama Susan pale ni mtu mzima, hajarudi nyumbani. Kuna watu wametoka Zanzibar. Alafu tunaita mikutano, tunaomba tone tone, mna amchangi milioni 200 kwa mwezi. Sikiliza, maana yake nini? Wale waliokosa hekima na uvumilivu walioenda CCM, kuna wakati hawakuwasaliti, waliwatazama, wakawafanyia utafiti, wakawatafakari, wakaona wanapoteza muda wao kupigania watu ambao hawajitambui.
Hiki chama siku tukikaa kimya na kuhakikishia mke wako atakuja kuchukuliwa ndani na utafanya kitu. Mheshimiwa, tumia tafsida. Ukitumia tafsida nyie ngoma ingii, ngoma inatakiwa ingie. Ndio maana mnaahidiwa, nikichaguliwa taleta Schwarzenegger. Shit man, Schwarzenegger. Na mnapiga makofi. Mnaitoa Drogba. Peoples. Tulia kama. Peoples. Mnakusanya. Mtakusanywa. Tulia, naomba mtulie. Na naomba mtulie Arusha. Na kwa maana hiyo wanafanya nini? Wameshawajua nyinyi. Nyie mngekuwa ni wananchi serious kama wa Kenya, Lissu asingekuwa jela leo. Na watu huko mitandaoni wanatulaumu, wanasema Chadema chukueni hatua, fanyeni maandamano. Mnyika hawezi kuchukua hatua na mke wake. Tunachukua hatua kama umma. Na sisi tukiwatazama tunasema umma uko tayari. Watu wenu wameuawa maelfu na mamia, kila mtu hapa kazika. Tumeenda Katoro Geita wamezika, na tumezunguka nchi nzima wamezika. Msipofanya jukumu la mageuzi kama sehemu yako ya pumzi, hii kazi itachukua muda mrefu sana, na mtakuwa mnasema chukueni hatua. Na sasa chama chetu hakina ruzuku hata shilingi moja. Hawa viongozi wakitoka hapa leo, magari yote hayo yanaitafuta Dodoma. Kesho kuna kikao saa 4 asubuhi cha kamati tendaji ya kanda. Kesho kutwa kuna mkutano wa hadhara. Inapangwa ratiba nyingine ya kwenda kusini, Songea, Rukwa, alafu turudi raundi ya pili kila jimbo nchi nzima. Na hapa tukishamaliza, mimi nitakuja na operation maalum hapa, inaitwa Operation Popobawa. People, na akifanya mchezo tabaki nje. Kwa sababu ndani sisi tunaangalia TV, sio? Sasa Arusha nawaomba. Arusha nawaomba sana. Viongozi wetu kwenye kata wakiita mikutano kama hii, hata kama viongozi wa kitaifa hawapo, nendeni mkawasikilize. Sugu hawezi kuwa kila mahali, katibu mkuu hawezi kuwa kila mahali, mimi siwezi kuwa kila mahali. Wakati mwingine mnakwenda kuwatia matumaini. Huu mkutano leo ni mkubwa sana. Hii picha hapa ikienda leo, maana yake mnawaambia wale tuna nguvu. Labda akafute ndoa yake, sio chama. Na unajua kwa nini wanawatishia? Wanawatishia kwa sababu wanaweza kuchukua maamuzi. Chama hiki chenye watu wengi hawa, kuweni serious. Na kwamba siku wakifanya jaribio lolote lile, maana yake ni kwamba tutachagua kufa sasa na sio baadaye, lakini watoto wetu wakute haki na makaburi yenye heshima. Kwa sababu hapa tubagaini kufa. Namalizia Pemba.